Bongo Trendy TV.
Yes, of course tuko na exclusive interview na mzee mfalme mwenye mziki wake. Mzee, salamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam gula muadha sham, karibu tupate utamu muadham. Naam.
Naam, mambo Kiarabu hicho eh?
Ayo, alaikum salam bwana, Kiarabu ndio. Wa alaikum salam hadha sham, karibu tupate utamu muadham. Muadham ni kiongozi.
Okay.
Nimekuta wewe kiongozi.
Mashallah, mashallah. Na unanukia uturi kabisa kutoka Zanzibari.
Hivi ndio vitu vyetu hivi. Hivi ndio vitu vyetu kabisa.
Kuna watu watasema mke wa pili anafanya yake.
Ya, mimi nimezoea hii, mke wa pili anaendeleza tu.
Bibi Leila ndo mambo yake.
Bilela ndo mambo yake. Mimi nimezoea hivyo. Kwa hiyo anaendeleza.
Na mke wa pili anaendeleza tu.
Yeye anaendeleza tu. Yeah.
Watu wanasema ghafla ghafla hatujatoa mchango wa mashabiki zako, inakuwaje mzee unaoa?
Mke wa pili. Mke wa pili unajua mbinde yake kuoa. Mkeo akijua unaweza shughuli ikafa. Sio mchezo.
Kwa angejua Bi Leila pengine mambo angekuwa ya moto.
Labda ningemoa labda superstar, labda mtu kama Dida. Siku nitomoa Dida, tutafanya sherehe kwa sababu mke wangu atakuwa hana taabu.
Kwa hiyo hii ya Dida ni kweli ambayo tuambia Babu Idi kwamba Dida huenda akawa mke wa tatu.
Mimi namtaka kweli, lakini sasa yeye bado hataki kuolewa mke mwenza.
Atakaye peke yake.
Anaogopa kombe la moto, itakuwa ya kombe la moto. Mimi namuoa. Akiniambia tu naoa.
Babu Idi alisema kwamba mkiangaliana nyinyi wawili kuna ishara fulani ya mahaba kwamba mnapendana long time ago, ni kweli?
Yeah.
Dida pia akaonyesha ishara kwamba anakuelewa.
Inajulikana hiyo, mbona iko zamani tu. Haina shida, iko zamani kwa sababu Dida nadhani zamani tulikuwa tunajuana, tunazungumza. Na kama ingekuwa kipindi kile ingekuwa fresh, ningemoa kipindi kile kile. Sema tu kidogo mambo yamechelewa chelewa, ndio chelewa chelewa kuta mwana si wako ya.
Ulipigwa kibuti kidogo, mwenzako alikuwa na uwezo.
Ndio hivyo. Ndio hivyo tena.
Mambo yakawa mengi.
Lakini uwezo wake wa fedha tu, sio uwezo wa kutunza.
Mfalme ni mfalme kweli kweli, anaweza kutunza mabinti.
Ya, ndio inavyotakiwa sasa. Na mimi nina sifa hiyo ya kutunza. Mimi nina sifa ya kutunza wanawake.
Wanasema baada ya kuoa bwana Bi Leila uvumilivu nini, pressure ikapanda na nini, akaamua kuondoka, akasema bwana mimi sitaki mambo gani, hata kama kuoa mke wa pili, lakini dini inasema kwamba lazima mimi nipate taarifa na niridhie ili uweze kuoa. Na mzee Yusufu Maalim bwana anayefahamu dini kindakindaki.
Swala la aridhie halipo katika dini wala sheria. Ni kwamba vizuri kumwambia mwenzio, na kama utamficha usikae muda mrefu mpaka mkapata watoto au ukatokea na mauti akajua. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu, wala hakuna shida.
Okay, sawa. Kwa hiyo alipopokea taarifa aliondoka nyumbani, ni kweli?
Siku zote hiyo ni kawaida, na wanawake wengi wakisikia hivyo wana kuwa wakali kidogo, lakini yatatulia na atarudi tu.
Okay. Kuna watu wanasema pengine kipindi kile ndo anaingia katika muziki, mambo hayajanyooka, waliamua kutilia na Bi Leila. Sasa hivi kidogo alhamdulillah mambo yamekuwa vizuri, wakaona isiwe haba, ngoja niongeze sunna ya pili.
Kuoa ni nafasi. Kuoa sio labda mpaka uwe mtu fulani. Kuoa ni nafasi. Unayo nafasi ya kuoa. Kwa hiyo mimi ninayo nafasi ya kuoa. Ndio maana hata hoja zangu yeye mwenyewe mke wangu amezielewa. Kwa hiyo ndio maana sina pressure. Yaani sina pressure kwa kweli. Sina pressure kabisa. Hivi naenda kumfuata
Mke wa pili Bi Leila Chanika,
mke wangu mkubwa leo nafuata yeye, naenda kumfuata. Ndio naenda naye Chanika. Yuko kwao hapo Magomeni.
ushamaliza unamchukua mwali wako Chanika.
Hakuna kitu kisoisha. Hakuna kitu kisoisha. Namchukua nenda naye nyumbani kabisa. Na mabegi begi yake aliondoka nayo.
Aliondoka mabegi yote, ilikuwa mtiti.
Shughuli. Wewe hujai kuwa mke wa pili. Oh, Experience.
Nataka nifanye experience hiyo.
Experience ni wewe nguvu yako, yani uwezo wa kuamua. Huwezi kuamua kitoto. Ndio mimi nilifanya kwenye mera, lakini watu ndio wabaya.
Kwa siku ile ile Bi Leila alipata picha.
Baada kama wiki hivi.
Sema uliweza kuficha bwana.
Hata mtume alificha Sheikh.
Ilikuwaje kwaje ukaamua kujificha hizo wiki nzima hapa Bilela mume hamuoni, walimwambia anafanya mazoezi ya bendi kwa ajili ya matamasha.
Mke wangu anasafiri, anakwenda anaenda show, ana nini basi. Na mimi sinakuwa na fursa.
Kwa kavizia wakati ule baby amesafiri.
CBZ na timing.
Kumbe timing baby hayupo, ukapiga mke wa pili.
Yeah. Mambo mukide kabisa.
Kulikuwa tumeplani.
Kabisa unatakiwa uende navyo hivyo kabisa.
Bwana, Mzee Yusuf kweli ni Mzee Yusuf.
Jina hili kubwa nimetoa tangu mchanga mzee. Tangu mchanga mimi naitwa mzee.
Yaani kijana mwenye akili za hekima.
Nimekuwa mzee. Si mchezo.
Alitumia hekima.
Si ndogo, hekima kubwa sana. Na jambo kama hili hutakiwi kufanya vita. Unatakiwa una busara na akili nyingi basi.
Okay. Sawa. Wanasema pengine mke wa pili ana kipato, Mzee Yusuf akapendezwa sababu kwenye zile amri ambazo Mtume aliweza kuelekeza, aidha oa kwa uzuri wake, familia yake, dini yake na uwezo wake, ila vizuri kama utoa kwa sababu ya dini yake, ila uwezo pia umehusishwa kule.
Sasa huyu mimi wao kwa dini yake.
So mpunga alikuwa nao
Kwa sababu huyu kidogo ni ustaadhati sana. Sana sana, ustaadhati sana. Kwa hiyo nimemuoa sana kwa dini yake. Na inshallah nitaoa kwa pesa zake Dida wa Mchops.
kwa ajili utaamua kwa sababu ya pesa zake.
Si anazo hela. Hiyo nitakuwa sina tabu. Yule nitakuwa nashughulika na jambo jingine tu, nikaha.
Niqah ile ile yenyewe ile
Nitashughulika lakini sitoshughulika sijui kula, jala, ile sitoshughulika. Ndio maana kombe la moto alioa akashindwa akaacha.
kwamba hana shida za hela.
Alikuwa adaiwe hela kula. Sasa mambo gani udaiwe hela kula wewe? Mwanamume raha unadaiwa hela kula, unadaiwa hivi. Sasa mimi nikiwa sidaiwi hela kula safi, najua ninaenda kumpa kula. Sasa yeye kashindwa vyote. Hapeleki hela kula na nikaha haipatikani. Sasa mtu kama leo umpe nikaha haipatikani. Salamu alaikum.
Tumalizie hili bwana la mwisho. Sawa, kuna mengi hivi. Watu wa Zanzibari mmekaa hivi kupenda kuoa, lakini hatujamwona mtoto wako, mtoto wa mwimba muziki mwenzako Zuchu, ushawahi kumshauri naye aolewe? Maana mtu wa Zenji kwa lini imekaa?
Asi mimi nasikia kama anataka kuolewa au?
Anataka kuolewa nani? Diamond?
Si ndio tunasikia hivyo? Na yeye mwenyewe kasema, kaandika hapa, nimeona Zoo husband pale. Zoo's husband. Sasa ile apostrophe s ikikaa inawakilisha baada ya kusema mume wake Zoo.
Kwamba ni Zuchu.
Huyu Zuchu, yeah.
Na unatamani kuwa na ndoa Diamond na Zuchu.
Natamani sana. Hata kama nisialikwe nitazama kwenye TV.
Kwa nini unasema hata kama usialikwe?
Mimi sijawahi kualikwa na wasanii wakubwa shughuli zao zote. Au umeona nimealikwa na nani? Hata ya Nandy sijaalikwa. Kwa hivi ni vitu vya kawaida. Lakini mimi nafurahi nawaona wenzangu, ndugu zangu, Nenga anaoa, Diamond anaoa, Harmonize anaoa.
Mshauri nani aongeze mke wa pili hao? Katika hao nani mshauri aongeze mke wa pili?
Mimi naona kama Diamond anaweza kuoa mke wa pili.
Anaweza akavuka kabisa wale wanne.
Kwa sababu jina lake lina kidogo lina maintain ile hali. Simba anakuwa na wake wengi.
Na masuala nka, anaweza kuanza kusema kuna
Ndio kwamba nafasi unayooa mke wa pili una nafasi, una uwezo. Kwanza una uwezo ule wa ndani na una uwezo ule wa nje. Huwezi kuwa uwezi kitu cha ndani halafu ukawa mke wa pili, shekhe.
na Mzee Yusufu hao.
Wa haramu, inakuwa haramu.
Falme Mzee Yusufu.
Maana wewe unakuwa kako bila moto bwana.
Sasa namshikilia poa Mzee Yusufu, kumbe mtu kweli kweli.
Mimi niko mtu, mimi nashughulika.
Na ni vipi tunamwambia mke wa pili taarab, anaimba naye taarab.
Nakwambia huyu ustadhati kidogo. Huyu yeye hapendi hata kuimba, basi acha kuimba. Naambia tulia kwanza, nitaacha.
Hebu niambie nyimbo gani ambayo ulimwimbia akakubali? Kwamba ni zile nyimbo zile.
Nani? Yeye anapenda nyimbo zangu nyingi na anapenda sana nakula kwa nakshi nakshi, anasema.
Hebu mwimbie kidogo.
Yanasemwa mengi kuhusu mapenzi haya yasiyo na msingi, lengo kutuchafulia. Oh, hata mtafute taimi oh, ya kuja kutupekua. Oh, basi siri ya mtungi kata tundo inajua ya maubaya haujengi na hautawasaidia. Na cheni nikana mke wangu mdogo mwa
Anampenda. Mzee Yusufu ameingia, ni aina ya gari gani? Athlete Crown. Ya bwana, Crown new modern kabisa. Na pale nyuma imeandikwa Dick Sound.
Yaani mziki apigwa kwa Dick Sound ambaye Young Lunya waga anamwimbaga kila siku na jamaa ambaye anasifika kuwa na mziki mzuri hapa TZ. So mzee Yusuf anatoa gari yake baada ya kutoka kufanyia mahojiano kipindi cha Mashamshamo, anaenda kumchukua mke wake wa kwanza Bi Leila pale kwa Magomeni na kumpeleka kwao Chanika. Bi Leila kasha samee, amekunjua nafsi kwamba tuko vizuri. Babu Idi pale ndio kumpa hongera bwana, hongera bwana, ndo kazi za kiume, wanaume tumwambiwa lawama. Kwa hiyo zile lawama ambazo tumwambiwa wanaume, mzee Yusuf amezikubali bwana. Kwa ananyosha gari hapo mzee Yusuf ametaradadi anaenda kumfata mke wake wa kwanza Bi Leila kwenda naye nyumbani tena.
Bongo Trendy TV.